Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Islamic Lecture kwa vipindi vya Qur'ani na mawaidha yenye kufundisha na kuelimisha. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marwa na kukaribisha katika kipindi hichi tukufu, kipindi kizuri ambacho kinakujalia wewe mwanafunzi na mfuatiliaji wa Islamic Lecture uweze kufahamu Qur'an na kuisoma Qur'an kiufasaha zaidi. Leo hii tutaangazia katika dondoo za tajwidi, sehemu gani? Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijaendelea, nipende kukumbusha ndugu mwanafunzi, usisahau kusubscribe katika channel yetu hapo chini, kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza unapofika vipindi vyetu vinapokuwa tayari kufikiwa na uweze kusikiliza kujifunza zaidi. Pia mkaribishe mwenzako kutoka pande mbalimbali, tuwe pamoja. Pia tuna grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya tathmini mbalimbali katika masomo yetu ambayo yanaruka kila siku unavyoziona hizi, na pia tunapatikana Instagram, Facebook, TikTok kwa jina Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Bila kupoteza muda, ndugu mwanafunzi, twende moja kwa moja hata dondoo zetu za tajwidi wa leo. Tutakwenda kujadili kitu kinachoitwa iqlab, hukumu ya iqlab. Katika dondoo yetu ya tajwidi tushajadili mambo mbalimbali ikiwemo hukumu ya idhhar, hukumu ya idgham. Kumbuka iqlab inapatikana katika hukumu ya nuni sakina na tanwini. Nilisema nuni sakina na tanwini ina hukumu ngapi? Nne. Nuni sakina na tanwini ina hukumu nne. Hukumu ya kwanza ni idhhar, hukumu ya pili ni idgham, na kuna hukumu nyingine iqlab na ikhfa. Kwa hiyo hii leo sisi tupo katika hukumu gani? Idgham. Kwa wale wafuatiliaji kipindi hichi ni wale ambao kidogo alhamdulillah kwenye Qur'an wanaweza kusoma, ila zinasumbua tu hukumu. Lakini kwa wale ambao tunasoma kwanza herufi hii bado inshallah kama utaweza kusikiliza kwa faida yako tu mwenyewe. Kwa hiyo leo tupata hukumu ya idhhar katika hukumu gani? Iqlab. Inaitwa nini? Iqlab. Iqlab maana yake nini kwanza? Iqlab katika lugha ya Kiarabu wanasema iqlab fi lugha tahwil shay'in an wajhihi, ni kugeuza kitu kutoka kwa upande wake, na kisheria ni kujalia herufi sehemu ya herufi nyingine, yani ja'al harf makan harf, ni kujalia herufi sehemu ya herufi nyingine, au ai qalbu tanwin nun sakina au tanwini sakina, sawa, kuigeuza nun sakina au tanwini kuwa ni nini? Mim mukhaffaf, sawa, yenye ghunna kabisa. Twende basi moja kwa moja tukaiangalie kwa mfano zaidi katika Qur'an. Kabla hatujaingia, tambua kitu moja ili huijue hii ni iqlab. Kwanza iqlab ina herufi moja ambayo ni nini? Ba. Iqlab yenyewe ina herufi moja hapa ambayo ni nini? Ba. Hiyo ndiyo herufi ya iqlab, usipate tabu. Herufi zingine zipo nyingi, lakini kwenye iqlab ni herufi moja tu, ba basi. Utaigunduaje hii ni hukumu ya iqlab? Kanuni yetu ni ile ile katika nuni sakina tanwini, sharti itanguliwe neno la nyuma yake liwe limeishiwa na nini? Na tanwin kama unavyoona, au imeishiwa na nini? Na nuni sakna, nuni yenye sakna. Hiyo ndio sharti zetu, sawa. Kisha baada ya hapo lije neno ambalo limeanza na herufi hapa, herufi ya iqlab, unaiona hapa, sawa. Narejea iqlab. Ili iitwe iqlab inatakiwa itanguliwe neno la nyuma yake liwe limeanza limeishiwa na tanwini hapo unavyoziona hapa tanwini, au imeishiwa na nuni sakna, sawa. Kisha baada ya hapo ije neno ambalo linaloanza mwanzo kabisa lianze na herufi ya ba, ambaye herufi ba tumesema ndio herufi ya iqlab, unavyoiona ni hapa, hii hapa ndio herufi ya iqlab, inaitwa nini? Ba. Kwa taarifa hiyo ndogo na imani utakuwa ushanielewa, tutakwenda vizuri. Kama hujanifahamu, tutakwenda kufanya, tunakwenda kimfano zaidi. Ndio maana nimeweka Qur'an, nimechagua Sura Mulk kuifanyia mfano. Leo ndo tufanye nini? Tujifunze iqlab kupitia sura hiyo, ili utaposoma Qur'an, utapoangalia mifano yote ndani ya Qur'an isipokuwa sura ni katika sura zingine, sio Sura Mulk, ikiwa ni mfano wa hivi, basi inakuwa nini? Iqlab. Kivipi? Twende basi mimi nawe moja kwa moja tukajifunze. Tutaangazia katika mfano wa Sura Mulk ya hapa aya ngapi? Tutaangalia hapa wa asirru qaulakum, hii hapa nitakuwekea alama ili uione duara inapo. Sorry, nataka ionekane vizuri. Subhanallah, ili twende pamoja. Naam. Aha. Duara letu ni ile hapa, umeona? Sawa. Duara nyingine katika hukumu ya iqlab katika Suratul Mulk ni ya hapa.
Kabla tujaenda kuisoma ni hivi, iqlab katika Qur'ani alhamdulillah tumerahisishiwa katika mishafu yetu ya kisasa size, ili uitambue kwa urahisi iqlab pasina hata kuangalia hizi tanwin nun sakin. Sawa, unatakiwa kwanza utambue kwamba hivi katika karibu na iqlab baina hizi nuni tanwin na nun sakna, juu yake hiyo herufi tuna nini? Kuna mimu fulani kidogo hivi kama umekiona hapa, hii hapa, umeona hichi kijimimu kidogo, sawa, mimu hapa kidogo, hiyo ni alama ya iqlab. Unaposoma Qur'an ukautana hii mimu ya hivi, basi ujue nini iqlab. Angalizo, kuna aya zingine kuna alama ya hivi, lakini sio mimu ya hivi, ile ni ya Kiislamu. Inshallah tutaja nini, tutasoma zaidi. Tuna tusome, tunasomaje? Unatakiwa unasoma hivi, unaificha hii tanwin na nun sakna, tafsiri yake inageuka inakuja kuwa nini? Mim. Tanwin na nun sakna inafichwa, inaleta sauti ya nini? Ya mim, hali ya kuja ukitamka nini? Ba kama kawaida. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa'tarafu bidhanbihim. Mona, fa'tarafu bidhanbihim, bidhanbihim, mim unaileta bidhanbihim, wala usije ukasema fa'tarafu bidhanbihim, maarufu. Kuna watu wengine wanasomaga bidhanbihim au wanasema alimun bidhati sudur. No, itamke kama kawaida, itamke kama kawaida, ilete tu sauti ya nini? Ya mim. Fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Naeleka. Au mfano mwingine, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Innahu alimun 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 bidhati sudur. Tutasoma kidogo hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Kufikia hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Dondoo za Tajwidi katika hukumu ya iqlab kutoka katika hukumu ya nun sakina na tanwin. Nikukumbushe ndugu mfuatiliaji wa vipindi hivi Islamic Lecture Channel YouTube, usisahau kusubscribe hapo. Alhamdulillah, nawashukuru sana, tuendelea kusubscribe, wakaribisha wengine muweze kusubscribe, tujiunge katika grupu letu la WhatsApp kwa vitu mbalimbali kuhusiana na dini yetu. Kufikia hapa niseme ni Mwalimu Ibrahim Marwa, nawakaribishani sana tena sana katika Islamic Lecture tuweze kujifunza zaidi na zaidi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika ila liqa.